Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo tunaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kumjibu CEO kutoka Konde Music World. Hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana. Hii ni baada ya siku ya jana bwana bidada Zuchu kumpatia zawadi ya gari mwanadada Anjella ambaye alishakuwa msanii wa CEO kutoka Konde Music World. Hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana, kutokana na Anjella bana kumlilia mwanadada Zuchu kumuomba gari na kusema kwamba wakati anaondoka kwenye record label ya Harmonize bana, Harmonize alimpokonya gari. Sasa kitendo cha Zuchu bana kumzawadia zawadi ya gari aina ya Subaru mwanadada Anjella bana kimezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Harmonize amezalilishwa kwa sababu msanii mkubwa kama Harmonize bana huwezi kumpokonya gari Anjella, kwa sababu kipindi ambacho Anjella anafanya kazi na mzee mzima Harmonize bana, tuliona Harmonize alionekana kwamba kama vile akimpenda sana Anjella na kuahidi kwamba atamsaidia Anjella na kufika mbali zaidi Harmonize kutengeneza mazingira kusema kwamba Anjella ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao anafanya poa sana na sasa ni kama anaweza kuondoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize. Sasa ilipotokea sintofahamu baada ya Harmonize bana kuwa na mahusiano na mwanadada Kajala Masanja, ilionekana kwamba Kajala kama vile alikuwa akimrushia maneno mwanadada Anjella kuonekana kwamba afai kuwa kwenye record label ya mzee mzima Harmonize, na kwa vile Harmonize bana alikuwa akimpenda sana mwanadada Kajala Masanja, ilibidi amsikilize Kajala na kumtimua mwanadada Anjella kwa makosa ambayo ilionekana kwamba kama vile Anjella amekuwa akitoboa siri za Konde Music World. Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kikitrend sana na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa Anjella baada ya kuondoka kwa mzee mzima Harmonize bana, Anjella aliripoti kusema kwamba Harmonize alimpokonya gari ambayo alikuwa akiendesha mwanadada Anjella ambaye alikuwa akimzawadia wakati ule ambapo yupo kwenye record label yake. Na kitendo hiki bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Harmonize hakufanya fair kwa mwanadada Anjella. Ukiangalia Anjella bana ana shida kidogo kwenye mguu, kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumpokonya gari kimeonekana kwamba labda anataka kumtesa mwanadada Anjella ili aendelee kutembea kwa miguu wakati anafahamu kwamba mguu wa Anjella una shida. Sasa kwa siku ya jana mwanadada Zuchu baada ya Anjella kufanya interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikia Anjella akizungumza kusema kwamba nimechelewa kufika kwenye hii interview kwa sababu sina gari my sister. Kwa hiyo yule mtangazaji alimwambia Anjella kwamba alimuona kipindi fulani yupo karibu sana mwanadada Zuchu. Sasa kwa nini asimuombe Zuchu? Kwa sababu Zuchu bana sio miongoni mwa wasanii ambao ana roho mbaya na uwezo wa kumsaidia endapo kama atamuomba. Kwa hiyo kitu ambacho Anjella alikifanya ni kwamba kwa vile alishawahi kuwa na project na mwanadada Zuchu, akasema ngoja nimjaribu kwa sababu kipindi fulani hivi tulikuwa tuna project ya mimi na Zuchu kushuti nyimbo, kuna nyimbo yetu ambayo tayari tumesharekodi, kwa hiyo tunataka kuishuti video. Kwa hiyo ngoja nimjaribu, kama atanisaidia basi nitashukuru. Kitu ambacho alikifanya mwanadada Anjella kwenye hiyo interview ni kwamba alimpigia simu Zuchu, na ukweli ni kwamba Zuchu alirespond ile simu na kumsikiza Anjella kitu ambacho anazungumza. Ukweli ni kwamba Anjella alimwambia Zuchu kwamba my sister, nimekuja kwenye interview kwa kuchelewa kwa sababu sina gari, nadhani unafahamu kwamba nina shida ya mguu, kwa hiyo naomba kwa huruma yako dadangu, kama una uwezo naomba unisaidie nipate usafiri. Ni kitu ambacho alikizungumza mwanadada Anjella kumwomba Zuchu, na Zuchu alimjibu Anjella kumwambia kwamba basi usijali mdogo wangu, soon as possible nitakusaidia. Baada ya hiyo kauli tukaona kwamba siku ya jana sasa Zuchu aliamua kumzawadia gari mwanadada Anjella, na ilionekana kwamba kulikuwa kuna magari mawili ambayo Zuchu alikuja nayo, moja ilikuwa ni Crown lakini nyingine ilikuwa ni Subaru. Sasa ikaonekana kwamba Zuchu akimwambia Anjella kwamba achague gari ipi ambayo anataka na zote ni expensive tu. Kwa hiyo Anjella aliamua kuchagua Subaru. Kwa hiyo kweli ni kwamba Zuchu amemkabidhi gari aina ya Subaru siku ya jana mwanadada Anjella. Sasa baada ya kumkabidhi hiyo Subaru, bwana mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Already akaona kwamba kama vile alizungumzia hili swala kutokana na yeye kuonekana kwamba amedhalilishwa sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kitendo cha yeye kumpokonya gari Anjella kwa msanii mkubwa kama Harmonize, tena gari yenyewe ndogo ambayo ilikuwa aina ya Brevis, ni kitu cha udhalilishaji sana. Sasa Harmonize amelizungumzia hili na kusema kwamba ni heri mtu ungemsaidia matibabu, kwa maana kwamba ungempa hela kwa ajili ya matibabu ya mguu kuliko kumpatia hela kumnunulia gari. Kwa hiyo hela ambayo umemnunulia gari ni heri ungemsaidia matibabu ya mguu. Sasa kitendo cha Harmonize kuzungumza hivyo bana, imeonekana kwamba kama vile hakupendezwa hivi na hii zawadi ya Zuchu kumpatia mwanadada Anjella, na kitendo cha Zuchu kumpatia gari baada ya kumpatia pesa ili aweze kujitibia mguu wake, imeonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri hivi, kutokana na Zuchu anafahamu kwamba Anjella ana shida ya mguu. Basi kama angeweza ni heri angempatia vyote, kwa maana kwamba angempatia pesa kwa ajili ya kumsaidia mguu wake, lakini pia angemnunulia gari, kwa sababu Zuchu bana anaweza hivyo vitu vyote. Ni kauli ambayo Alizungumza mzee Harmonize kwenye moja interview ambayo amefanya moja kutoka pale hapa nchini Tanzania, baada ya kuulizwa hili swali kwamba anajisikiaje baada ya Zuchu bana kununulia gari bidada Anjella, kwa sababu yeye Harmonize alimpokonya gari huyo Anjella. Kwa hiyo kitu ambacho alikijibu Harmonize ni hicho, ni kwamba ni heri angempatia pesa kwa ajili ya kumsaidia mguu kuliko kumpatia pesa ya kumnunulia gari, au ni heri angevifanya vyote kwa pamoja, kwa sababu ukimnunulia mtu gari alafu ana shida kwenye mwili wake sio kitu kizuri, kwa sababu ile gari haiwezi kumponesha, na hata hivyo ile gari itahitaji mafuta, itahitaji service, bado atakuwa amemuingiza tu kwenye matatizo. Kwa hiyo ni heri angemsaidia mguu, lakini pia angeweza kumnunulia gari na angeidi kwamba ana uwezo wa kumtengenezea hiyo gari endapo kama itakapokuwa imeharibika, kwa sababu hivi sasa bana Anjella ana maisha magumu tokea aondoke Konde Music Worldwide. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Harmonize juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu bana ameamua kumjibu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Kitu ambacho amesema Zuchu ni kwamba hata Mungu humpa mtu amtakaye, lakini pia Mungu humpa mtu kitu ambacho anamuomba. Sasa Anjella aliniomba gari, huenda kwa labda pesa ya matibabu ya mguu wake anayo na ndio maana aliamua kuniomba gari, lakini angeniomba pesa ya matibabu ya mguu ningempatia, au labda angeniomba vyote kwa mara moja, vyote pia ningeweza kumpatia kwa sababu sishindi, nina huo uwezo. Ni kauli ambayo amezungumza Zuchu bana kumjibu Harmonize juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kumzawadia gari bidada Anjella kutokana na Anjella kumuomba Zuchu kwa sababu amekuwa akiteseka kutembea kwa miguu, anachelewa interview na mambo mengine mengi ambayo yangeweza kumsaidia endapo kama angekuwa na usafiri. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kumpatia gari mwanadada Anjella kilizua tafaruku kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na wengi kusema ya kwamba Zuchu bana ana moyo kuliko Harmonize, kwa sababu Harmonize aliamua kumpokonya gari Anjella kwa kitendo ambacho kinaonekana kwamba kama vile sio kitu kizuri. Kwa hiyo Harmonize aliamua kuficha hiyo fedhea, na pia baada ya kulizungumza hilo kusema kwamba yeye alikuwa akimsaidia Anjella mguu, lakini Anjella kuna watu ambao wamempumbaza, kwa kwamba kuna maneno ambayo amemwambia Anjella kuhusu Konde Music Worldwide na Anjella aliwasikiliza akaamua kuondoka. Kwa hiyo Harmonize akaona hana shida, kwa sababu yeye bana kwenye mikataba inaeleza kwamba chochote kile ambacho kimenunuliwa na Konde Music Worldwide ukiondoka lazima ukiache, otherwise labda uwe kwenye Konde Music Worldwide upate pesa ununue vitu kwa upande wa sasa. Anjella alikuwa bado hakupata pesa ya kuweza kununua gari, kwa sababu alishakuzungumza Anjella kusema kwamba pesa nyingi ambayo alipata kwenye record label ya mzee mzima Harmonize ilikuwa ni shilingi milioni 4. Sasa milioni 4 kwa maisha haya ya kawaida unapata gari gani? Au milioni 4 kwa mujibu wa maelezo ya Anjella kwamba maisha yake yalikuwa magumu, kwa hiyo ni heri atengeneze mazingira ya maisha, kuvaa na nini na nini kuliko kununua gari. Ni kauli ambayo alizungumza Anjella kumhusu Harmonize juu ya kile ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa unahisi kwamba hiki kitendo cha Harmonize kumzungumzia Zuchu kusema kwamba ni heri angemsaidia mguu kuliko kumnunulia gari, au ni heri angefanya vyote kwa mara moja, unaweza kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu kumnunulia gari mwanadada Anjella tu peke yake bila kutengeneza mazingira ya matibabu, unahisi kwamba ni kitu kizuri kweli kwa mwanadada Zuchu, au inastahili Zuchu amsaidie Anjella pia na swala zima la mguu? Drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo tengene kale ambako na trend Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.